Leo tutakuwa na somo fupi, tutaangalia vitu vitano, vitu vikubwa vitano. Vitu vikubwa vitano. Cha kwanza ambacho tutaangalia mahesabu ya sum. Cha pili tutaangalia mahesabu ya average. Cha tatu tutaangalia mahesabu ya if. Cha nne tutaangalia mahesabu ya VLOOKUP. VLOOKUP ndo nini? General ni VLOOKUP. Na kitu cha mwisho tutaangalia mahesabu ya concatenate. Concatenate ndo nini? Patana nami. Sasa mahesabu ya sum. Tutafungua Excel. Katika somo la mwanzo, unafanya biashara, nataka ujue idadi ya okay, ngoja tuzime data kwanza ili mambo yaende bam bam. Unafanya biashara, nataka ujue idadi ya bidhaa ambazo au idadi ya fedha ambazo umepata kama faida au hasara. Kwa hiyo hapo utakuwa na bidhaa, utajua hizi ni bidhaa zilizonunuliwa. Also umemwagiza mtoto dukani, ameenda kuuza bidhaa. So kuna bidhaa zilizonunuliwa. Kwanza kulikuwa na sabuni. Pili, imagine maybe kila siku nauza. Kwa hii ni hesabu ya Jumatatu, siku za kazi. Lakini kuna Jumanne na kuna Jumatano. Ameuza ndani ya muda wa siku tatu, au sio? Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Katika siku ya Jumatatu, John aliuza sabuni. Wewe ni muuzaji mkubwa sana wa sabuni, lakini wewe ni muuzaji mkubwa sana wa asali, lakini wewe ni muuzaji mkubwa sana wa mchele. Acha tu save kwanza, maana unaweza kukuta unapata mushkeli hapo, unaanza kulia. Unaona kama ilivyotokea. Hii ni nini? Sasa unaniuliza mimi? Mimi sijui. Lakini hebu acha tuwashe internet kwanza tuone kipi kitatokea. Tutasubiri kwa muda wakati inaendelea kuoperate kwa kufungua. Lakini wakati mwingine ukikutana na changamoto kama hii, usilie. Inabidi data zako umezisave kwanza mwanzoni, alafu baadaye mambo mengine yatafuata. Okay. Wakati inafunguka, ishafunguka, ishamaliza. Acha tu save, isije ikatokea tena kama hiyo. Hii ina save automatically, lakini sio mbaya. Acha tuendelee. So hapa tulikuwa na sabuni, tukasema asali. Hii ni kwa sababu ya storage, lakini kitu kingine, ola. Shida nini? Storage, tena storage. Tunafanyeje sasa? Application inabidi zitoke. Application inabidi zitoke. Natoa application gani mimi? Hii hapa. Sasa tutoe hii, hii sitaki. Ndio sitaki. Lakini pia hii ni advantage kwako. Njoo katika apps, njoo katika Google Play Services na Google Play Store. Google Play Services, nenda katika storage, futa hizi sketch. Njoo katika Google Play Store. Katika storage futa hizi na clear baadhi ya data ambazo. Kwa nini nafanya hivi usiniulize, sio somo la leo, fuatana nasi. Ikifika muda au kama utahitaji tutajifunza zaidi. Fungua data zetu tuendelee. Okay. Tulikuwa tumeweka asali, tulikuwa tumeweka unaona na sabuni, tulikuwa na asali, tulikuwa na tukasema ni muuzaji wa ngano, mchele, sijali. Mchele. Kuna tulijifunza katika somo la mwanzo kucopy na kupaste. Haujui kucopy na kupaste? Inaonekana wewe hujui basics. Fuatilia masomo ya nyuma. Kwa mimi hapa nitacopy. Nitakuja nita paste hapa kwa sababu ni kitu kile kile, kila siku anauza kitu kile kile. Nita paste pia hapo katika siku zote, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Okay. Kwa hiyo acha ni save kwanza. Nita save wapi? Njoo katika this device, katika storage, also njoo katika class. Yes. Nita save kama somo la kwanza hili. Somo la kwanza, acha tu save. Okay, tumemaliza kusave. Nini chingine? Sasa hapa so far ni Jumatatu. Hizi zitasimama kama bidhaa na kila bidhaa ilikuwa na bei yake. Bei ya mwisho ambayo tumeuzia. Ndio. Kwa mfano sabuni, katika siku ya Jumatatu sabuni aliuza za shilingi 4,500. Duka la kawaida tu. Akasema mimi mfanya biashara mkubwa sana. Pia akauza 40,000 kwa sababu asali na soko sana. Ngano akauza 50,000. Ni 45,000. Au sio? Sio 4,500, 45,000 akusudia. Mchele akauza 70,000, wanakula sana mchele. Na siku ya pili baada ya 45,000 mauzo yakaenda kwa shilingi 80,000. Siku amejitahidi ameuza sabuni za kutosha. Nakuja watu wa sherehe, asali akauza shilingi 67,400. Sijui hiyo ni kiasi gani, lakini utajua mwenyewe. Na bwana hiyo siku akauza 56,000 na mchele akauza 105,000. Sio ndio 5,000 hiyo? I don't know. Sabuni hiyo siku iliyofuata akauza 45,700, 46,700 hiyo hiyo. Asali akauza hii sasa itakuwa uongo hii. 67,500, lakini ngano akauza 84,700 na mchele akauza 65,200. Nimemaliza katika hizo siku zote. Sasa twende katika somo la leo. Hii ni advantage. Njoo huku, nataka zote ziwe katikati, weka hapo. Hujaona? Nasema mwalimu sijaona, ni hii. Au kama unataka kwenda mwishoni, weka hiyo hapo kama hivi. Au sio? Ndio tuendelee. Hiyo sio somo letu. Angalia video za nyuma. Sasa nataka nijue jumla. Nataka nijue jumla ya idadi. Sasa mwalimu umefanyeje ikiwa kama hivi? Lakini mimi sasa nataka nije kwenye keyboard. Unaona? Nataka nijue mahesabu ya jumla. Jumla ya nini sasa? Labda nataka nijue jumla ya sabuni. Tuna paste kama tulivyokuwa tumekopi. Kwani tusha copy tena? Si hamna. Kwa hapo it means tuna paste tena. Hatuna tunachokipaste. Nataka tujue jumla ya hizi bidhaa zetu hizi. Kila moja moja. Kwa tumekopi hapo. Kwa nataka tu paste hapa kwamba jumla ya sabuni ni shilingi ngapi, si umeelewa maana yangu au unashangaa tu? Acha niweke katikati iwe kama program. Mwisho wa siku utajifunza namna ya kutengeneza program. Acha hii niikate, nije niweke kwa mbele hapa. Kwa nitaipaste hapa. Mwisho wa siku utajifunza namna ya kutengeneza program. Programming. Mwingine anasema programming ndo nini? Usijali. Utajifunza na utabobea. Acha tuweke hapa. Yes. Kwa nataka nijue jumla. Mwingine hajui kubold. Kama hapa nataka nijue jumla.
Nataka ni bold sasa ili neno, na bold vipi? Nimekuja hapo, nyanyua hii, ndio bold. Sasa tunaweka hesabu ya formula. Mwingine akisikia formula anaanza kulia. No, sio kwamba tunarudi darasani. Hapana. Isipokuwa tunataka tujue tu kumbukumbu kwamba bei ya sabuni zote ni shilingi ngapi. Lakini unaweza before tujaenda huko katika mahesabu, tumesema tunajifunza hesabu ya kwanza ni hesabu ya sum. Mahesabu ya jumla. Kwa tunataka kwanza, nataka nijue haya mauzo yangu yote haya jumla yake shilingi ngapi. Kwa nafanyeje? Kwa hapa nataka nijue jumla kuu ya mauzo yangu yote. Jumla kuu ni shilingi ngapi? Lakini inabidi nijue average, wastani wa mauzo kwa siku. Kumbuka nimeuza siku tatu. Nataka nijue wastani wa mauzo ya kila siku kwa siku zote tatu ni sawa na shilingi ngapi. Kwa kwanza tutakuwa na mahesabu ya jumla sum katika siku ya leo. Pili tutajifunza wastani kwa maana ya average. Tuko sawa? Nasema mimi sioni average. Okay. Cha tatu ni nini? Nitakwambia. Tutakuwa na mahesabu ya if tukimaliza. Au sio? Okay, twende. Tunaanza na sum. Nataka formula ya sum, andika sawa sawa. Weka neno sum. Unaweza uka double click hapo au ukalichukua kama ilivyo. Afu then njoo kokote. Kumbuka ni sum. Kwa utakokota kuanzia hapa, shusha nayo mpaka chini utakapoishia. Nataka niishie hapa. And then okay. Umeona ni simple eh? Usicheke wala usilie. Tuko pamoja. Hii ni Mr. BM Foundation. BM Foundation Media Group. Tunalenga kuimarisha jamii nzima ibobee katika masuala ya teknolojia. Okay, haina shida. Sasa mimi nataka nijue average. Mwingine anasema mwalimu, si ungechukua tu hii hapa ili ijue average, nachukua tu hii hapa. Kwa mimi ningeandika sawa sawa. Tumia akili. Mwingine anasema mwalimu, ningeandika sawa sawa alafu nichukue hii. Nimefanyaje? Hivyo hivyo. Tumia akili. Maana sawa sawa. Kama hapa sawa sawa alafu C 18. C hii hapa. 18 hii hapa. Maana niko hapa. Nimechukua hii. Nasema sijui, hujui kuangalia kutumia basics. Nasema nachukua C 18 and then nita divide by 3. Yeah, unapata jibu. Jibu si hapo. Maana wewe, hebu tanua hii, sogeza huku upate hesabu kamili. Umeona? Zoezi kwenda. Okay. Maana wewe jumla ya mauzo ni shilingi 777,500. Lakini wastani wa mauzo kwa siku ni shilingi elfu ishirini na laki mbili hamsini na tisa elfu laki moja na mia sita, laki, I mean, kwa hiyo hebu rudia tena. Laki mbili elfu hamsini na tisa, 59,166. Mimi sio mwana mahesabu, ila mimi najua ukinipa cash. Kwa hiyo hapo tuna 200,000 kwa siku, kama na nusu, 250,000 kwa siku tatu shilingi ngapi? 25 mara tatu bwana shilingi ngapi? Nasema oh, mimi sijui, utajua mwenyewe. Kwa laki mbili mbili mara tatu 600,000, na hizo hapo zina approximate, si ndio? Hii ni wastani. Hiyo ni njia ya mwanzo. Na mwingine unaweza kusema nachukua, naandika sawa sawa, afu tumia neno average. Hii hapa. Haya, ziingize sasa. Na average kuanzia wapi mpaka wapi? Kwa na kokota. Naenda kuanzia hapo mpaka hapo. Toa hii kitu. Okay, nimemaliza. Si kitu kile kile. Haya, tumia njia ipi nyepesi kwako, utajua mwenyewe, hilo sio jambo langu. Tumemaliza. Tunaenda kwenye mahesabu ya tatu kwa siku ya leo. Sasa nataka ni comment, je, mauzo ni mazuri? Kwa mfano, tukitaka kujua nusu ya 700,000, kwa mfano tukitaka kujua nusu, half. Nataka nijue nusu, tumia akili, andika sawa sawa. Chukua hii uigawe kwa 2. Ni shilingi ngapi? Hii hapa. 300,000 bla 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 bla.
Kwa naweza nikamwambia mahesabu ya tatu ni if command. Tunataka tuweke kama ikiwa, okay, tunaweka sheria. Mahesabu ya if yanatumika kuandika sheria. Kwa mfano kama ikiwa kama wastani wa kuuza kwa siku, ikiwa kama wastani, of course wastani inabidi uwe angalau wastani inabidi no, inabidi tugawe kwa tatu. Anyway, tugawe kwa nne, robo. Tuchukulie nne. Au itakuja shilingi ngapi? Itakuja 100,000. Au tuseme tu 100,000, tujiwekee 100,000. Ina maana kama wastani wa kuuza kwa siku utakuwa hujafikia robo, maanake utasema kwamba huu ni mwenendo mbaya. Kwa tunaweza tukasema ni comment. Tunataka tuweke comment. Au sio? Mdogo mdogo tu tutafika. Kwa tunaweka comment yetu. Tunasema ikiwa if, au sio? Sasa inabidi uanze na sawa sawa, sheria yote inaanza na sawa sawa. Alafu ndo unaweka if. Chukua hii hapa. Sasa unaona ilivyo sasa, ilivyokupangilia. Kwamba ukianza kutumia neno if inabidi uwe na logical test, lakini pia inabidi uweke value za kutestia kama ni kweli. Na ikiwa kama sio kweli, sasa unaweka statement. Amini maanake kama ni logical test, ikiwa fine utaweka sentence, kama sio fine utaweka hiyo hapo expression pia, au sio? Njoo tuone tunafanyaje, useme tunatumia tu maneno. Kwa hiyo tumeweka if ikiwa nini? Sasa ikiwa wastani hapo tayari tumemaliza. Bado tumia akili hapo, tumesema ikiwa wastani ni nini? Ikiwa wastani ni mkubwa au sawa, greater iko wapi? Greater iko wapi? Hii hapa. Ikiwa wastani ni kubwa au sawa, sawa sawa iko wapi? Hii hapa. Shingapi? Value yetu ya pale. Hii hapa. Alafu afanyeje? Weka koma. Atuambie ni nini? Koma ipo tayari. Atuambie ni nini? Good performance. Good work. Haya, ikiwa ni tofauti atuambie nini? Poor performance. Tumemaliza. Okay, kuna vitu hatujaviweka hapa. Rudia hii sheria. Okay, tutoe neno moja. Hii hapa. Lakini bado pia. Bado shida nini? Ikiwa hichi kidimba, tujaweka value hapa. Hatujaweka value. Ikiwa C20 ni kubwa kuliko D18, atuambie nini? Good work. Na kama sio, poor performance. Weka hizi alama. Kikawaida unapoandika sentensi lazima uanze na hizi alama. Unaona formula imekubalika eh? Usicheke. Tuko kwenye majaribio, tuko kwenye kiwanda. Kwa formula imekubali. Kwa hiyo kimsingi tumeangalia mauzo yetu kwamba wastani wetu ulikuwa ni huu 64,791. Of which ukiangalia haijafikia 100,000, amina, haijafikia 194,300 kwa siku. Kwa hiyo hii ni poor performance. Lakini what if kama gharama ingekuwa imepungua? Kwa mfano tuongeze hapa, tuongeze 0.1.
Mfano tuongeze 0.1 hapa. Mfano tuongeze 0.1 hapa. Vipi, mbona inagoma ku? Mbona inagoma, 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 inagoma. Okay. Wacha tutoke kwanza. Alafu tuifungue kawaida. Ngoja tuzime data kwanza. Alafu tuendelee na somo letu. Ni somo la kwanza. Tunaendelea. Kwa tumemaliza formula tatu. Tumemaliza jumla, tumemaliza wastani, tumemaliza na comment. Lakini nataka tuone kama comment yetu inaweza ikaja good performance. Kwa sababu nataka tuongeze hesabu ya mauzo ya asali iongezeke. Okay, kwa tuongeze 0.1 hapa. Alafu kwa kawaida jumla itabadilika. Hapa ni poor performance. Kama unaona hapa ni bado ni poor performance. Lakini jumla kuu imekuwa 100,000. I mean 1,137,500. Lakini pia mauzo ya asali yaongezeke kwa digit moja. Kwa tuongeze 0 hapo. Ilikuwa 1,000,000 imeongezeka pia. Bado ni poor performance. Njoo tuongeze hapa. Tuongeze 0.1. Bado ni poor performance bado. Njoo tuongeze 0.1 hapa. Bado ni poor performance, bado ni poor performance. Njoo tuongeze 0.1 hapa. Bado ni poor performance, bado ni poor performance. Okay. Njoo tuongeze 0.1 hapa. Bado ni poor performance, bado ni poor performance. Anataka shilingi ngapi huyu? Okay. Njoo tuongeze, bado ni poor performance. Ngoja tuongeze hapa. Bado ni poor performance. Ongeza tena, bado ni poor performance. Okay. Labda tuseme hivi. Labda tuseme hivi. Hii formula wacha ibadilike. Tugawe kwa mbili. Tugawe kwa mbili. No, tugawe kwa 8. Yes. No. Igawe kwa mbili. Bado ni poor performance. Ngoja tuiache kama ilivyo basi. Bado ni poor performance. Poor performance inatokana na nini? Tumesema kwamba ikiwa C20 iko wapi? Ikiwa hii pesa ya wastani itakuwa kubwa kuliko hii hapa, kwa inabidi hii ni shingapi sijui, hii milioni 67, I mean milioni 6,791,000, milioni 6 inabidi iwe kubwa kuliko okay, inabidi iwe pesa ndogo sana. Ndio? Yes, hii ni 8,149,000 na hii ni hela ndefu sana. Sasa hii inabidi tuigawe kwa 6. Ngoja tuone itakuja kiasi kama, bado ni hela ndefu sana. Tuigawe kwa 12. Lengo letu tunataka tuone hapa ipo performance inabadilika. Tugawe kwa 120. Yes, imechange sasa, imeanza kuwa good work. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo ni namna ya kutumia formula ya if. Umeelewa kutumia if? Wow. Okay. Somo letu nataka liwe fupi, lakini tutaendelea katika siku ijayo formula mbili katika somo lijalo kumalizia formula yetu ya, tuangalia vitu vitatu. So tutamalizia VLOOKUP na somo la mwisho tutamalizia Tamalizia mahesabu ya concatenation. Thank you. This is BM Foundation Media Group. Stay with us mpaka next time. Right? Wow.